Wewe ni mgeni?
Ndio.
Hebu funga karatasi yako. Walikwambia una shida gani?
Niliambiwa na uvimbe Mbulu.
Umetokea wapi? Ah.
Ndio.
Umepajuaje hapa?
Nilikuwa shuleni, mwanafunzi mwenzangu akaniambia nenda kwa Nabii Frank.
Mbulu huko.
Ndio, na mimi Jumatano nilikuja hapa, nilikuwa na bleed mwezi mzima. Nikasema nikimwona Nabii Frank napokea uponyaji. Akinishika tu kichwa mimi napona. Ukanishika ukaniambia umeponywa. Nikasema nimeridhika. Nimefika nyumbani damu imekauka.
Amen.
Tunataka imani, nataka wangapi wenye imani kama hizi nifanye vitu hapa sasa hivi? Udada anijui, ndo mara yake ya kwanza kufika. Akaeka imani kwamba nikifika tu nikimuona. Ulisema nikimuona.
Nilisema nikimwona tu Nabii Frank mimi naponywa, sitatoka hapa bila kuponywa. Ile nafika nyumbani najiangalia imekauka kabisa baba.
Tunatafuta imani kama hizi. Tukipata 100, tutasimamisha mji kwa sababu tutafanya matendo makuu ya Bwana ndani yao.
Oh yes, amen.
Kuna ya kwako mpaka tuinyanyue, tuweke kwenye lori tukaishushe, sio leo. Damu ilikuwa inatoka kila siku.
Ilikuwa inatoka kila siku na nipo kidato cha sita. Ilikuwa ni mtihani wa mwaka wa Manyara Jumatatu. Nilishindwa kufanya ule mtihani, walimu walinirudisha nyumbani maana upande ulivimba kabisa na damu zilikuwa zinanitoka. Mwalimu akasema sio rahisi. Rafiki yangu akaniambia nenda, yupo kuna nabii anaitwa Nabii Frank. Nikafika nikaulizia mpaka nikafika hapa hivi. Baba nisaidie.
Walikwambia uvimbe kwenye kizazi chako.
Ndio. Ndio, waliniambia kwenye ovari ya kulia una uvimbe.
Mungu ameshakuponya.
Amina baba.
Muuguzi, hebu njoo. Kupima shingapi? Hapo unapima nini, ultrasound? Au unapima nini hapo?
Anacheki kwa ultrasound.
Shingapi?
Sidhani kama inazidi 30,000, inategemea na level ya kituo.
Tunampa hapa hapa akacheki aturudishie majibu hapa hapa. The name of Jesus. In the name of Jesus. Uvimbe yeyuke. Yeyuke. Yeyuka. In the name of Jesus. Kama jinsi ninavyonyoosha mkono wangu kwenye ile tumbo, ndivyo ninavyonyoshea palipo na uvimbe. Wa uvimbe na upoteza. Na upoteza. Na upoteza. From right now, hilo vazi la mauti walilokuvalisha nimeliondoa katika jina la Yesu. Hautakufa. Hautakufa. Hao! Walimvalisha vazi la mauti. In the name of Jesus. Come out. Kuanzia sasa wewe ni mzima. In Jesus name. Kila mmoja aseme amen.
Amen.
Dada, umepona?
Amina.
Umepona.
Asante baba.
Amen. Hii hapa utaenda kupima. Joseph yuko wapi? Chukua pikipiki, pikipiki siko nayo. Mpeleke Igo. Akapime sasa hivi na usubirie majibu nayo umrudishe.
Sawa baba. Sawa.
Akifika hapa kisha rudi muoneni Christina au nani? Epi Machui. Nataka watu ambao wana imani. Mko hapa?
Mtumishi wa Mungu, special prophet, kuna muujiza wa papo kwa hapo umetokea.
Ndio. Ndio.
Muujiza wa papo kwa hapo. Mbele yako niko na Abigaili. Abigaili anasema miaka 6 akiwa anatembea na uvimbe ndani ya tumbo lake. Anasema lakini baada ya kumwombea tu ameenda kupima, majibu yamerudi, uvimbe umeyeyuka. Amekuja kumshukuru Mungu.
Hebu mpe Yesu makofi ya nguvu. Miaka 6 ya uvimbe. Miaka ngapi? 6 ya uvimbe. Apokee uponyaji papo kwa hapo. Ndio, karibu.
Mimi nilikaa na uvimbe miaka
Tuambie unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Abigail Samuel Amos. Mimi ni mzaliwa hapa Babati, lakini masomo yangu nilisomea Mbulu. Na hii tatizo linikuta nikiwa Mbulu kidato cha pili. Nilikuwa natokwa na bleed zaidi ya miezi 2 au mwezi mmoja. Niliteseka na huo uvimbe mpaka nikafika kidato cha 6. Lakini nilipofika kidato cha 6 uvimbe ulikuwa ukiushika unashikika kabisa.
Na huwa inanipelekea kutokwa na damu na mpaka kuongezewa na damu. Ndipo nilipopata maamuzi ya kufika kwa Nabii Frank.
Ulifikaje? Ulibu tuambie ulifikaje?
Nilikuwa shuleni nikamwelezea rafiki yangu mmoja, akaniambia kwamba nenda Babati, kuna nabii mmoja anaitwa Nabii Frank, ukimwambia bodaboda yoyote atakupeleka pale. Baada ya hapo niliomba ruhusa kwa walimu wangu nikatoka. Ni siku ya Jumatano nikamwambia bodaboda, unajua kwa Nabii Frank? Akaniambia ndio. Nikafika mahali hapa, lakini moyoni mwangu nilisema nikimwona Nabii Frank hata asiponiita hapa mbele, mimi napokea uponyaji. Na kipindi hicho
Pe Yesu makofi kwa imani hiyo.
Na siku nakuja hapa nilikuwa natokwa na bleed mwezi mzima, na ndipo nilipoongezewa damu. Lakini nilivyokanyaga mahali hapa, baba alikuwa akifundisha mahali hapa akiwafungua watu, akasema wageni wote wapite mahali hapa mbele na wale wenye makaratasi. Mimi nilikataa kwanza, kuna roho ilikuwa inanizuia, nikasema Mungu nitie nguvu. Nilipofika mahali hapa, baba akaja akanishika tu hivi akaniambia imani yako imekuponya. Nikasema nimepokea uponyaji hata kama hajaniambia maneno mengi. Nikarudi nyumbani kujiangalia, imekauka.
Hiyo ni juzi Jumatano hiyo.
Ndiyo, nilifika hapa Jumatano, nilikuja kwenye maombi.
Okay, kwenye ibada. Leo tena hapa ukaja nikakuombea juu ya habari ya uvimbe ulionao.
Ni kweli muda unapita pale ulivyonisimamisha ukanikalisha, kweli niliumia moyoni, ila nilijisemea neno moja, nikasema Mungu, kama leo ni siku ya uponyaji wangu, atatamka tatizo langu. Na wakati ulivyosema wenye uvimbe ambao una uhakika umepima wapite hapa mbele, nilikataa. Dada niliyekaa naye pale akanyang'anya karatasi yangu, akanambia wewe mbona una uvimbe? Shetani anakuzuia usipokee uponyaji.
Peni makofi wa dada. Peni makofi. Mungu ambariki. Mungu kamtumia kama mtumishi wake. Asingekuja asingepokea, tusingekuwa na ushuhuda huu. Shetani angekuwa na nguvu kwake.
Ndipo nilivyosimama nikafika mahali hapa, lakini moyoni nilijisemea Mungu nipe imani kama ulivyonipa imani mwanzo. Ndipo ulivyonielezea mahali hapa. Nilitoka hapa nikiwa na imani ya kwenda Igo. Sikuwa na mashaka yoyote, nikasema nimeponywa. Yule dada akaniambia, dada una tatizo gani? Nikaambia mimi na uvimbe. Unarudisha wapi majibu? Nikaambia wewe usiulize narudisha wapi majibu, wewe naomba ni
Ngoja, ngoja. Ulipotoka hapa kwenda hospitalini Igo pale, Nikamkuta nesi au daktari?
Ndio. Ni pale mapokezini nilimkuta Nesi kwanza.
Okay. Akakuuliza kwamba unapeleka wapi majibu?
Unapeleka wapi majibu? Nikaambia dada, we naomba nipime majibu, ni muhimu sana, inahitajika sasa hivi. Akaniambia pitia kwa daktari. Nikaambia nimeshapitia kwa daktari mkuu, ndo daktari wa madaktari, we nipime.
Hai. Aha. Aha.
Nikaingia kule ultrasound, nilipofika nikamwambia nilikuwa na uvimbe upande wa kulia na ulikuwa unaushika kabisa. Akaniambia ngoja na upime. Akapima upande wa kulia akasema mbona siuoni? Hebu niangalie kushoto. Nikaambia angalia. Akaangalia akaniambia mdogo wangu umepona.
Siku moja dada mmoja aliongea pointi moja, silikuwa kuna ushuhuda, kuna muujiza ulitokea hapa. Wa papo kwa papo ulimtisha sana. Akasema kama Mungu amefanya kwa huyo, kuna naona nitakiwa na mimi niongeze imani yangu Mungu afanye katika nini? Kwenye uchumi. Hebu tusomee kwanza muuguzi. Ndio. Ndio wengine jamani, twendeni shule. Peleka mtoto shule. Achana habari ya kusema kuna ajira. Peleka mtoto shule akaondoa ujinga. Wote tungekuwa sasa tuenda hajatokea kwenda shule kwa ajili ya vitu kama hivi hapa. Tupeleke watoto shule. Mtoto tulimpeleka shule, kijiji kizima tulimpeleka shule huyo hapa miaka hiyo. Anatusomea leo majibu hapa. Karibu.
Asante baba. Shalom.
Shalom.
Shalom kanisa. Dada yetu hapa kama alivyopewa maelekezo na baba, ameenda kupima Igo Polyclinic. Kuna personal particulars zake hapo, lakini pia kuna majibu baada ya vipimo. Findings zake kwenye uterus tumeambiwa nani gravid anteverted normal in size, demonstrated normal echo pattern, no myometrial relationship.
Tupe tafsiri sasa, ngoja. Unajifanya na nyinyi mlienda shule wakati tulimpeleka mmoja.
Hebu tupe tafsiri hapo.
Yaani kwa ufupi baba, hakuna changamoto yoyote. Left ovary shows prominent stroma with few small follicles. Lakini majibu ya mwisho kabisa, normal pelvic scan, yuko vizuri pia.
Wow. Wow. Mungu akulinde, akuhifadhi, ufaulu katika mitihani yako.
Amina Baba.
Na ufike chuo kikuu.
Amina Baba.
Na ukafanya kitu kikubwa na shetani hata akatiza masomo yako.
Amina. Amina Baba.
Jesus name.
Amen.
Na kila mmoja aseme amen.